Mume wangu. Kwani una majina mangapi? Maana sielewi.
Jamani Linda, mimi sina jina moja tu.
Jina moja una uhakika?
Ndio.
Nilipotoka safarini huko, nimefika hapo njiani nimekutana na mdada mmoja mweusi, mwembamba kidogo hivi, nikaazima simu yake, simu yangu ilikuwa imezima chaji. Si unanielewa? Kupiga hivi nikakuta kasevu Michael. Bahati nzuri ulikuwa upatikani. Kwa hiyo yani hapo nashindwa kuelewa. Labda wewe muhusika uniweke sawa.
Ah, kweli mke wangu ulichoshwa na safari. Naamini ulikuwa umechoka.
Una hakika na unachokizungumza?
Sasa tangu lini mimi nikaitwa Michael? Halafu unajua hawa Voda nao wamekuwa na mambo mengi sana, watasababisha ndoa zetu zivunjike. Wamekuwa na yani namba zimekuwa nyingi mpaka wameamua kuzifananisha. Kwa hiyo ni namba tu zinafanana mke wangu. Mambo ya mitandao usiyafate sana. Sijali mke wangu, nakupenda, ni mistake za mtandao tu. Sawa eh? Niko ndani.
Nasra, tuongee kitu. Yaani ujue mwenzio mimi maisha ya saizi tunayoishi hapa nyumbani na mama mdogo sio kabisa. Yaani mama mdogo hajawahi nichukulia mimi kama ni mtoto wa dadake kabisa. Yaani ni kama mtu baki. Ameniwenga kunifanyisha makazi muda wote. Yaani sina amani. Tushazoea kati hapo wazazi wetu tunaishi zetu kwa amani, furaha, lakini tangu alipotia mguu humu ndani nimeshinda kumuelewa. Sijui kama wewe unamuelewa labda.
Mimi nimekusikiliza vizuri, naona unarukaruka. Unataka kuniambia kwamba mama mdogo ndo anaondoa amani hapa nyumbani? Alafu mimi nimeolewa nina kwangu. Kwa hapa nyumbani nimekuja tu kusalimia. Mambo ya wewe na mama mdogo ya hapa nyumbani mimi hayanihusu. Hebu nenda kwenye pointi.
Hapo hapo kwenye ndoa. Nasra mdogo wangu, mimi naona ndoa ishakushinda. Kwa sababu haiwezekani eti unaenda kwenye ndoa hujui kupika. Na mamako mdogo analijua hilo kama haujui kupika, eti kakuozesha. Hujui hata namna ya kukadiria chumvi. We kila siku ni mtu wa kuzidisha machumvi kwenye chakula. Unataka muue mkaka tu kwa safura.
Sonita, nakuheshimu sana. Afu habari ya ndoa yangu mimi haikuhusu. Sawa? Alafu nguvu ya kuzungumzia ndoa wewe unaitoa wapi? Wakati hujaolewa hujui utamu wa ndoa wala uchungu wa ndoa. Nisikilize. Wakati mwingine unavyoniita kuongea na mimi una vitu vya maana. Alafu mimi sio level zako, mimi nishaolewa mke wa mtu. Siwezi nikaongea na wewe bachelor wa kike. Shenzi wewe.
Mke wangu, kikao kilikuwa kirefu sana. Na mbaya zaidi mimi ndo nilokuwa nasimamia zile ajenda. Na mwenyekiti wa kikao, yani ni alikuwa akianza alikuwa amalizi. Kiukweli alikuwa ananichosha sana.
Pole mume wangu.
Asante.
Sasa mume wangu, ni lini tutahamia kwenye nyumba yetu mpya?
Wow, wazo zuri. Tena asante kwa kunikumbusha. Si unajua mambo mengi. Nitawasiliana na mafundi. Nione wamefikia kwenye hatua gani. Kama wameshamaliza, basi nitakwambia siku ya kuhamia.
Haya mume wangu. Basi niende nikakuandalie maji ya kuoga mume wangu.
Sawa mke wangu.
Mdogo, mwambie mwanao aache kunifuatilia. Nitafanya kitu kibaya hata kuja kuamini.
Kwani anafanya nini?
Kumbe jana wakati tunaongea alikuja kabla, alikuwa anatusikiliza maongezi yetu, ndo akaifanya anakuja kuchukua barafu.
Kwani akiyasikiliza yote hayo mwanangu kuna shida gani?
Shida ipo mama mdogo. Esa ananiambia kama ndoa imenishinda nirudi nyumbani.
Ah, Sonita ameanzisha vita na mimi. Yes, amekoroga, basi atayanywa. Dawa yake inachemka motoni. Na nilivyo simpendi yule mtoto. Anijui vizuri. Aha.
Tena amesema eti tangu umekuja wewe amani haipo, tofauti na ilivyokuwepo marehemu dada yako.
Hii ndo nafasi sasa ya kutimiza jambo langu. Yaani hii kesi ataamua Mungu peke yake mbinguni. Mbona atajuta? Yaani atajuta sana. Na atajuta kwa nini alizaliwa hapa duniani. Yaani atajuta kwa nini aliona jua kwa mara ya kwanza. Anijue huyu. Mimi ndo Aisha.
We vipi? Mbona nzia kupita? Ni njia babako hii?
Sonita, mimi naweza kufanya kitu chochote kile, ila huwa naahirisha kwa sababu moja tu.
Sababu? Sababu gani?
Nakupenda sana. Na leo acha nikwambie ukweli. Kuna siku ulikuwa umeenda kufua mtoni. Wakati unaendelea kufua kuna mtu aliibuka. Alivyoibuka akazama tena. Na ulishtuka ukamwona. Nilikuwa mimi.
Ulikuwa wewe?
Yeah.
Sasa huyu mjinga ameajuaje yote haya? Maana kila anachokisema kina ukweli mtupu. Ngoja kwanza nimsikilize. Asa inawezekanaje? Au ni mchawi?
Taratibu utanielewa tu Sonita. Umekuwa ukiota ndoto za mapenzi mara mbili sasa. Halafu nikukumbushe Sonita. Mara ya kwanza kabisa uliota ukiwa na kijana mweupe pembezoni mwa mto mkiwa mnacheza kwa mahaba. Nilikuwa ni mimi.
Mapenzi ni kitu gani? Sonita ninashindwa kuelewa. Najikuta nampenda kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu. Mapenzi upofu, mwenzenu ninashindwa kuelewa. Najikuta nampenda kijana huyu, kijana huyu, kijana.
Bado uniamini?
Wewe, mimi siwezi nikakuamini kwa kitu chochote kile Michael. Wala sijai ota hizo ndoto unazozisemea wewe. We chizi nini? Umekosa ya kusema sio?
Eti anabisha. Sonita, unakataa machoni lakini moyo wako unaonyesha kabisa ukweli unao.
Moyo wangu ujue nini wewe? Hebu kwenda huko.
Sawa Sonita, nakuachia njia upite. Ila tambua nafanya haya yote ni kwa sababu nakupenda sana.
Unampenda nani wewe? Hebu nenda kampende mkeo huko.
Sawa, tutaonana ndotoni.